Madrasa, wanafunzi wako uwavumilie. Ikiwa ni kiongozi wa nyumbani kama baba, watakiwa mwanamama umvumilie, na ikiwa ni mwanamke ndani ya nyumba, watakiwa mme wako umvumilie. Na haya ndiyo mafundisho ya Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Tuvumiliane. Ukiwa ni kiongozi wa serikali, unaowaongoza lazima uwavumilie, kwa sababu hawawezi wakawa kama unavyotaka wewe, haitowezekana.
Sifatillah.
Ndio maana mshairi mmoja akasema, baada ya kuwatazama wanadamu namna walivyo, kila mmoja ana maarifa yake na akili yake na mapenzi yake. Akasema mwana wa chuoni huyo akasema, alamatu lilhayati an uamila nnasa kalirabi, wajue watu, ishi na watu kama mfano wa irabu katika Qur'ani. Katika vitabu vyetu vya kielimu na Qur'ani kuna irabu, kuna fataha, kuna kasra, kuna dhumma, kuna sekna. Ili Qur'ani uisome vizuri, ukizitia fataha zote itasomeka?
Allah.
Haiwezi kusomeka. Basi ndivyo wanadamu walivyo. Faminhum man yastahiqu binasbi wa minhum man yastahiqu biraf'i wa minhum man yastahiqu biljarri. Katika hizo herufi kuna ambazo zinastahiki kuweka fataha na kuna ambazo zinastahiki kuweka dhumma na kuna ambazo zinastahiki kuweka kisra na kuna ambazo zinaweza kustahiki kuwekwa sakina. Ndivyo wanadamu walivyo. Mwingine akili yake ni kama dhumma imejikunja,
Sallu ala Habibi Muhammad.
na akili yako wewe imenyooka kama fataha. Sasa unapotaka yule mwenzako anyooke kama fataha, kama akili yako wewe, wakati akili yake ni dhumma, haiwezekani. Watafuta ugomvi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wengine akili zao ni kama vile sekina wa usekinao.
Allah.
Sasa ukimrekebisha huyu ukamtaka wewe kama akili yake imenyoka kama fataha, wataka naye anyoke kama fataha, wakati yeye ni sekina, yeye atabaki wa usekinao, yuko pale pale. Tuvumiliane, tutatoboa.
Inshallah.
Sala Muhammad.
Allahumma salli.